Katika kile kitabu cha Injili ya Luka sura 20 mstari wa 17 na mstari wa 18. Luc chapitre 20 verset 17 à 18. Naomba mtu mwenye iko na Biblia ya Kiswahili ingine asome. Hii yangu haieleze ile neno vizuri.
Injili ya Luka sura 20 mstari wake wa 17 na 18.
Ndio na 18.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawatazama akasema, basi andiko hili ni nini? Jiwe walilokataa wenye kujenga, hili limekuwa jiwe kubwa la pembeni. 18. Kila mtu anayeanguka juu ya jiwe hili atavunjika vunjika, na kila mtu ambaye litamwangukia litamsaga. Amena.
Litamsaga. Pale wanasema litamsaga.
Amen. Ndiyo.
Kiswahili ingine anasema litamponda ponda.
Amen.
Litamponda ponda. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwanza Kiswahili ya ile ya Zanzibar inasema mtu yeyote ataanguka kwa hilo jiwe atavunjika vunjika. Atafanya nini? Atavunjika vunjika. Na mtu yeyote lile jiwe litaangukia litamponda ponda. Fortina, Bwana asifiwe. Usiangushe mtoto. Biblia inasema juu ya kuvunjika, na mimi leo napenda asubuhi tujifunze kuvunjika au kupondeka. Hii inayoitwa kuvunjika ni etape muhimu, ni hatua muhimu ya kupiga. Upatie mtoto, mama ashike mtoto, vraiment msisubalishe. Kuvunjika ni etape muhimu katika maisha ya kutembea na Mungu. Mungu hawezi kukutumia, Mungu hawezi kukuinua na uyapitia hivi vitu ambavyo ninataka kuvisema. Jambo la kwanza, ili Mungu akuinue, Mungu akutumie, kwanza lazima utaokoka. Tuseme sote kuokoka. Kuokoka haiko kubatizwa. Kuokoka haiko kuingia mkanisa fulani. Kuokoka ni kukutanana na Yesu. We peke unakutana na Yesu, we peke unamjua Yesu, we peke unakuwa na ushirika na Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu unaweza batizwa, unaanza ingia kanisani. Hiyo ni vitu vinakuya baada ya kuokoka. Eske tuko pamoja? Sasa hiyo ni etape ya kwanza. Kuokoka iko sawa vile kuzaliwa katika jamaa ya Mungu. Kuzaliwa basi, kwa sababu mbele uishi katika ulimwengu wa kimungu lazima uzaliwe. Na faa ili uwe na haki kwa mambo ya Mungu kama murithi, kama heritier wa promese za Mungu, kama heritier wa mali ya Mungu, inafaa kwanza uwe na droit d'heritage. Na kupata haki ya kurithi ni kuzaliwa. Kila mtoto aliyezaliwa na baba fulani ana haki ya kurithi mali ya ule baba. Eske tuko pamoja? Na wewe kama haujazaliwa na Mungu, hauna haki ya kurithi kitu cha Mungu mpaka kwanza uzaliwe. Na ukishazaliwa, ile inakuwa hatua ya kwanza, unakuwa miongoni hao ndugu wako wanaderanja hao wawili. Ukishazaliwa unakuwa miongoni mwa watu watapokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Biblia inasema Etape ya pili inayopita ili Mungu akutumie ni kuitwa kwenye huduma. Kuitwa kwenye nini? Mungu hawezi kukutumikisha kwa vitu hayakuita kufanya. Kusudi Mungu akutumikishe, lazima akuite kwa kazi, akuite kufanya jambo fulani katika ufalme wake. Shida leo ni kwamba kuna watu wako wanatumika mkanisa, walijiitaka wao peke, waliitwa na watu na wachache, Mungu akawaita. Anaenda muhuduma juu mimi niko rafiki yake na mimi wanaingia na wewe mwai. Anaenda huko Mungu alimuita, anaenda juu ya urafiki. Na ule hawezi ona mafanikio mwa ile kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Au juu mtu yuko ndugu anaingia tu, hawezi fanikiwa mwa ile kazi. Jambo la pili, mwingine anasema no, hii vitu iko ya bien. Batu wote wanavumia mwa hii, batu wote wanabarikiwa mwa hii, bwana mimi niingie ndani. Bwana tusaidie sana. Anaingia, si Mungu anamuita, si Mungu anamtuma, lakini anaingia sababu ya tamaa zake. Anaingia katika huduma. Na ule naye hawezi faulu, atakuwa na shida kule mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kuna ule Mungu aliita, na ile ni etape muhimu. Mungu akuite, ulishaokoka, Mungu akuite sasa kumtumikia.
Amen.
Anakuita sasa kufanya kazi yake. Anakuambia nini ya kufanya kwa ajili ya ufalme wake. Bwana atusaidie sana. Na alafu etape ya tatu, Mungu anaweza kukuita lakini hawezi kukutumikisha mpaka saa anakuvunja au mpaka saa anakuponda. Mungu anaweza kukuokoa hata kubariki mpaka anakuponda. Na hii kupondwa au kuvunjwa na Mungu inacheleweshaka baraka na kuinuliwa kwa watu wengi, sababu watu wengi hawaitikaki kupondwa. Bwana tusaidie sana. Wengi wanakatalaka BRISEMENT, wanakatalaka kuvunjwa na Mungu, wanakatalaka kupondwa na Mungu. Oh, kupondeka iko parmi maalama ya watumishi ya Mungu. Kupondeka iko alama ya kutambua mtu mwenye anatembea na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Kupondeka iko parmi tabia za watu wenye Mungu aliinua. Ukiona bado mtu anajiinua, bado mtu yuko na kiburi, bado mtu anataka awe juu ya wote, hayapondeka. Bwana Yesu atusaidie. Mungu mbele akupe gari, anapasha hakikisha kama hautakuwa unarushia watu yote matope mbarabara. Ukiona mtu jua alinunua gari, akipita ifo apulize kama ni vumbi tu yale shibote juu tuko na mgulu. Bana itaka au nini? Bukavu tunaitaka nini? Kiburi ya haiko kiburi ya pesa, hayapondekana. Bwana tusaidie sana. Hayapondeka. Hayafanye nini? Alipata gari hayapondeka, sasa neno mbeba muhatari. Ukitumikishwa na Mungu unapata karama, watu waanze kupigia mikono na uyapondeka, itakuua. Ukibarikiwa na Mungu na uyapondeka, ile baraka itakuwa jehanamu. Sasa mbele Mungu afanye kazi katika maisha ya mtu, anaanzaga kwanza kumponda ponda.
Ndio.
Na Yesu anasema, maandiko yanasema nini? Jiwe waliolikataa waashi, jiwe waliokataa wajengaji limekuwa jiwe kubwa la pembeni. Na ile jiwe kubwa la pembeni ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Mtu yeyote anaanguka kwa ile jiwe, Ukianguka tu kwa ile jiwe, kama tulikutanana tu na Yesu ukajikwala kwake, utavunjika vunjika.
Amen.
Angalia kwa mwenzako, muulize ulishavunjika? Hakuna mtu anakutana na Yesu na hayavunjiki. Tuangalie tu Bukavu yetu inakuwa na matope. Huko natembea barabara, ulisha sape. Unavala kiatu kako kama mweupe na nguo yako nyeupe, isikuwa hata ya kufanana hii yangu na ya mweupe. Mtu mmoja akanyage matope akurushie ile matope, tutajua kama ulishaka pondeka au hapana. Tutajua. Haina haja ya kuuliza kama ulishaka kama uyapondeka vitusi, kama unamhurumia vitusi ndio itamsindikiza. Na mwingine mwenye hata sindikiwa na vitusi atamrukia na mfime. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo yule mtu hayafanya nini? Hayapondeka. Kama ulikutana na Yesu ya vrai, tutayua. Mtu mmoja akuchokoze, utayua. Bwana atusaidie sana. Kama ulikutana na Yesu ya kweli, tutajua. Haificha maki. Mwingie mkadiskisio tu kadogo hapa, vitalamuka. Lakini mtu ambaye amepondeka, mtu alikutana na Yesu akamfinyanga. Haleluya.
Amen.
Na mimi ninaomba hii asubuhi Mungu atusaidie, atuponde ponde.
Amen.
Kila kitu ambayo yavunjika ndani yetu aivunje.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Baraka mingi haitafika mpaka saa unavunjika. Mpaka saa unavunjika. Mpaka saa unapondeka. Mpaka saa Mungu anahakikisha anakunyenyekeza, anakurudisha kumustari, ananyorosha mikunjo yote yote iko mwe. Eske chuma wananyoroshaka pole pole? Wanaifanyaje? Ndio wainyorosha chuma.
Kuiponda. Ponda na marteau.
Banatia kwanza mumoto. Banatia kwanza mumoto. Ikisha wake na inasikia moto mule, banaleta sasa marto ndio bainyorosha. Na Mungu kuponda watu, usiwaze anakuyaka hivi. Bwana tusaidie sana. Mungu anatumiaka vitu vitatu kwa kuponda watu. Anatumia kitu cha kwanza inaitwa souffrance, la souffrance, mateso. Tuseme shibote mateso. Mungu sana anataka brise mtu, anataka akuvunje, avunje tabia fulani ndani yako. Anakuwaka anaruhusu mateso, ukutanane na mateso, kwa sababu mateso ni mwalimu mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mateso ni mwalimu mwenye haratake education. Na kama mateso hawezi kufundisha, maana yake hutafundishwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa hapa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura 12 tuko na mtu mmoja hapa, ni Paulo. Msikie kisiku anasema, msikie vizuri, mimi naanza somo. Nitajivuna basi, ingawa haifai, lakini sasa nitasema juu ya maono na mafunuo aliyonijalia Bwana. Na mjua mtu mmoja Mkristo ambaye miaka 14 iliyopita alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sijue kama alikuwa huko kwa mwili au kwa roho, Mungu anajua. Narudi najua kwamba mtu huyu alinyakuliwa kwa mwili au kwa roho, Mungu anajua. Huko akasikia mambo ya siri ambayo binadamu hawastahili kuyatamka. Basi nitajivuna juu ya mtu wa namna hiyo, na si juu yangu mimi binafsi, japokuwa tu juu ya udhaifu wangu. Kama ningetaka kujivuna, Singekuwa mpumbafu hata kidogo, maana ningekuwa nasema ukweli mtupu. Lakini sitajivuna. Sipendi mtu afikirie zaidi ya vile aonavyo na kusikia kutoka kwangu. Mstari wa 7. Kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno. Nilipewa maumivu mwilini mwangu kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga, nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Basi ni razi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Bwana atusaidie. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Paulo huyu anaongea juu yake mwenyewe. Alionaka maono ya ajabu, alitembea na Mungu mpaka akaona maono ya mbingu. Vitu yenyewe hawezi sema, ndio mwenyewe anasema. Ina maana mambo yenye aliona na jinsi Mungu alimtumikisha ingesababisha hata Paulo aanze kujivuna, afanye kama hao wahubiri wa siku hizi wanaosema niko na upako sana, sitakanyaga chini. Tia mgongo yako hapa sasa, niko na hubiri nikanyage hapo. Hamuyawaona? Bwana tusaidie sana. Sasa Paulo yeye tena yake upako ilikuwa mingi, miujiza mingi, ishara mingi. Mungu akaangalia akasema, huyu bwana huyu atajivuna, lakini ili nimsaidie asijivune, nimsaidie asifanye nini?
Asijivune.
Abakie anapondeka, ndamtia mkamwiba, ndamtia kwa kamagumu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndampatia ka problem kenye katakuwa kana mregrese sana, takapanda kiburi, mimi nakafinyaga hapo kidogo. Bwana tusaidie sana. Mungu anakafinyaga kidogo na saka na luma. Paulo anasema, Mungu niko hapa Baba, nisaidie Baba, mimi narudia tena kwako. Mungu anasema okay. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Geukia mwenzako muulize, utapondeka au unachunga Mungu yeye peke yake akuponde? Ni mzuri ujiponde wewe peke kuliko Mungu akuponde na magumu. Eske tuko pamoja? Ili uendelee kupondeka, Paulo aendelee kupondeka, asijivune jinsi iko na upako, jinsi iko na vipawa, jinsi iko na karama ya nguvu. Mungu akaruhusu akuwe na mwiba. Na akaenda omba Mungu mara hii. Kuomba Mungu, mtumishi wa Mungu akisema alienda omba Mungu mara tatu. Vegile alikamata programu speciale ya maombi juu ya ile problem. Mara ngapi? Na Mungu anamwambia neema yangu inakutosha. Ile probleme sitaitosha Paulo. Mimi nakupenda, mimi nakusikiaka, lakini ile moya mimi sitaitosha. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kuvunjwa na Mungu au kupondeka ni ile hali ya kunyenyekea. Bwana tusaidie. Kuitika kama na wewe ni mtu, kushuka, kukubali wengine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kujibu hata wengine kwa adabu. Kuna watu hapa alibarikiwa, akitaka kuwasalimia anasema sitawagusa, anakupatia usalimie fungulo yake. Mlishaka waona? Mie nilishaona en 2003 mtu anatulowanishia nje, mtu sikanyage karo yake, akafunga mlango akatuambia mubakie pale hapa kuveranda. Tena hapana kuveranda, hapa nje kwenye maji kunaangukia, juu tusichafue karo yake. Eske anavunjika? Eske anavunjika?
Hakuna.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ili Mungu avunje watu, na Mungu anapenda atembee na watu waliovunjika, watu waliopondeka, watu ambao wana ile roho ya unyenyekevu. Haiko watu wa kujiinua. Kitu kinaharibu upako ya Mungu, kitu kinafanya kama Mungu aache kutumikisha mtu ni kujiinua. Kitu kinatuma Mungu aache kubariki mtu ni kujipandisha. Kama unataka Mungu akufikishe mbali, itika kupondeka. Bwana atusaidie sana. Mwalimu mmoja alikuwa kutufundisha mdemilde, anatoka Kalemi, akatuambia mie nilikuwa ceinture noire mkarate, nilikuwa napigana sana, na kama mtu angenichezesha nilikuwa nampiga vibaya, lakini leo nilishameza Yesu. Hata mtu anichokozi siwezi yule tena ya kumpiga ngumi. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu nilishakuwa sawa sawa nyoka yenye na meza
Amen. Yeah.
ya nyama hapa. Eske naweza lumana? Bwana Yesu atusaidie.
Haiwezi. Amen.
Kama unaokoka, unaokoka, bakutane huko napigana mangumi mkartie, ha? Unapatisha haya na ile kusema unaokoka na pastor wako na kanisa na wewe peke, maana yake hauyaokokaka, ungali tu vrai païen. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio haiwezekani mtu mwanaokoka wa mkutano yeye ule yuko napigana. Hii Ukristo kusema ndaweka kwa Yesu pembeni ndamurekipere tena, haiko Ukristo. Maana yake haukuwa naye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mtu aliyeokoka ni mtu aliyepondeka. Biblia inasema mwenye ile jiwe iliangukia ilifanya nini? Ilimuponda ponda, ilimsaga saga.
Ponda. Saga saga.
Kama alikuwa na kiburi ikasaga. Kama alikuwa na tabia ya uasherati ikasaga. Kama alikuwa na tabia ya ulevi ikasagwa. Kama alikuwa msema uongo ikasagwa.
Amen.
Mimi kuokoka na tabia za barabara, tabia za munyamugo, tabia za mwesanse zote kanisani haiko kuokoka.
Yeah.
Mtu aliyeokoka ni mtu aliyepondeka. Angalia mtu yuko pembeni yako, muulize nini ilishapondeka kwa wewe. Piko watu hapa hawezi kusalimia mpaka umsalimie. Eske anapondeka? Kama yamsalimia hawezi. Unapomwangalia ujue hayapondeka. Hata kukosea sema pardon, ujue haya. Mtu mwenye aombake msamaha hayapondeka. Mtu mwenye hawezi kusalimia jua au yamsalimie hayapondeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mchokoze tu kidogo atasirika, hata mlikuwa mreniona naenda, hayapondeka. Mkongane tu kidogo hapa, kesho nakwambia kama anasirika atasimama, na mwingine anapasula ekra na ndio aliuza.
Amen. Amen.
Eske anapondeka?
Amen. Hakuna. Zero.
Bwana atusaidie.
Yes.
Na mwingine anapasula telefone, ana Bwana asifiwe. Eske anapondeka?
Wapi?
Oh, Bisirani, mnanichokoza kweli, mnanichokoza, mnaniwaonesha. Wewe unaokoka au hauokoki?
Amen. Amen.
Ila yenyewe inakujazishaka vile haiko roho. Unajazwaka ndio pepo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uliza mwenzako, ulishapondeka? Eske Bwana tujalie neema. Au uliona kivuli au kuona Yesu, wewe uliona tu kivuli. Asubuhi ya leo tunahitaji Mungu atuponde, atufinyage. Kama kuna tabia ya zamani ngali ndani yetu, Bwana ikanyage, Bwana iponde kwa jina la Yesu aliye hai. Tuanze 2022 tunapondeka.
Amen.
Kwa tabia tuko nazo zinazuia Mungu asitende.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja naenda Kigali, nafanya hapo miezi 2, niko nahubiri kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, na siku ya kuhubiri defwa. Alafu mtu mmoja akaniambia, bwana, mimi naona kabisa Mungu alikupatia maneno mengi kweli. Depuis ulikuya kila siku kwa nasema maneno mazuri tena mupya. Kwa kiburi nikajibu, ndio niko na maneno mingi naweza sema hata mwaka mzima. Mzee wangu mmoja alikuwa pale akasikia. Tukatoka pale, sasa tulifika kunyumba akaniambia, we hauyapondeka. We ungali amo kiburi mingi. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu unasema unaweza pata maneno ya kusema mwaka mzima, wewe unaweza pata hata neno ya kusema siku moja kama Mungu akupatia hayo. Bwana tusaidie sana. Akaniuliza, kama Mungu hakukupatia hata neno ya kusema siku moja, unaweza pata vya kusema wewe? Kwa nini ulijibu na kiburi vile? Nikatubu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nikafanya nini? Nikatubu. Haiko juu Mungu alikutumia, unaanza wazo kwa ajabu au kwa hata kitu.
Ya.
Unaweza imba tunaanguka hapa na hauko kitu.
Ndio.
Unaweza kuhubiri shibo tunajazwa na hauko kitu. Unabakia tu mtu.
Mtu. Ndio.
Na inafaa kupondeka. Uitike kama mimi bila Mungu siko kitu. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Mambo kama ile yanafanya watu wengi Mungu asiwatumie. Uliona jinsi niliacha raje leo, uliacha raje gani? Sema uliona jinsi Mungu alifanya kazi. Acha kusema wewe ulifanya nini? Hauko hata chochote bila Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Mtu aliyepondeka hata anafanya kitu chema hajipigaki kifua, anasema ni Mungu alifanya kunipitia.
Amen. Utukufu wa Mungu.
Lakini ukiona mtu alifanya jambo, alisaidia mtu apate nguo, anaanza natangaza, unaona ile nguo anavala, mimi ndio nilimuuzia. Kubonane mimi ndio nilimuhemelea. Au yapondeka. Au yafanye nini? Juu na Mungu angekuwezesha ile, haungeifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Asubuhi ya leo tunahitaji kila mtu ajiangalie. Na kuanza mwaka, anza mwaka ukiwa unajua hii tabia hii naizika ndani yangu, na nataka tabia nyipya ya kumpa Bwana utukufu.
Amen.
Wenzetu kama Petro, watu waliopondeka, anaombea kiwete anatembea wa miaka 40 hayatembeaka. Miaka makumi ngapi?
Ine.
4 hayatembeaka. Anamuombea anatembea. Batu banakuya, banasema tumpatie sadaka. Banaanza muangalia, anamwambia mwe baba na ba mama, mko mnaniangalia mnawaza mimi niko ajabu. Mimi siko hata kitu. Huyu mtu kama anatembea, ni juu tu na mimi niliamini Yesu. Na imani ndani ya jina la Yesu inamfanya huyu mtu atembee. Kwa hiyo msiniwaze mimi niko ajabu, niko tu mtu sawa nyie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Lakini sasa leo sisi Mungu afanye tu muujiza moja, tunatangaza Tunapiblie fasi yote. Tunasema, Bwana atuhurumie. Narudilia, Bwana atuhurumie.
Amen.
Atuhurumie sana.
Bwana atuhurumie.
Amen.
Atuhurumie sana.
Angalia kwa mwenzako. Muulize mtu akikukwala kwa munjio unasikia kai? Unasikiaje? Au sikie kitu mtu kwa tunasema sasa kwa jeune levimbo. Mnaiua. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Au sikie sasa vile mulume mtafune.
Ndiyo.
Uyapondeka. Inafaa kuvunja ile tabia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakati mtu anavunjika, hata usemi inabadilika. Wakati mtu anavunjika, hata mwenendo, atembee tu mbarabara utajua.
Ndio.
Kumwangalia tu yuko anatembea mbarabara utajua. Bwana tusaidie sana. Meko mwingine hapa anatembea, unawaza barabara yote ni yake. Unamuona unasogelea mbali naye kulomba njia. Hayavunjika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hata namna ya kuvaa inajulikana.
Ndio.
Na Mungu naye anapimanaka. Siku moja mimi naenda hubiri msoko ya Nyawela 2004. Nisha installe vyombo, nataka anza hubiri. Nikasema niende nijisaidie pembeni kidogo. Nilipoenda, mama moja akatoka mfasi pale alikuwa anakunywa pombe, akanifime, akanipiga kofi. Nikamuuliza, mama unanipiga juu ya nini? Akanipiga ingine. Naangalia huyu mama, nikimpiga tu ngumi hapa atasikia habari yake. Lakini sasa mhubiri alienda hubiri, alianza pigana ngumi, eske mahubiri itapita? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wauliza kwa mwenzako, ungekuwa wewe ungefanyaje? Uko na nguvu ya kumupiga pia. Na unaona huyu hawezi nishinda. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini anakupiga na uko naangalia. Nikaanza mwambia mama unisamee, mama unisamee. Watu ndio wanakuja kunitosha kwa haya. Alishanipiga. Bwana tujalie neema.
Amen.
Angalia kwa mwenzako mwambie ombe mkono yako naye ivunjike. Isivunjike ikose kufanya kazi, lakini ile ya kupigana ovyo ovyo. Bwana tusaidie sana. Ombea hayo. Unaona mtu mmoja anamchokoza tu, anaanza tukanana, imbwa, panya, mwana kuni. Wewe uko mtu gani? Na unasema unaokoka, unaokoka wapi? Wapi? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Kinywa ya matusi leo nao tunasema ipondeke.
Amena.
Amen.
Mama mzima anaokoka, akianza tukana watoto. Mambo mapanya, mwe nini? Akuangalie mzuri. Hii mwaka tunataka tuone seli ikiwa na watu waliopondeka.
Amen.
Hapana watu waku msinichezeshe. Sikuwa nivo ya unawapimana nini? Mimi sijasema tusiheshimiane, nasema tuheshimiane. Lakini pia hapana kutaka kukanyagia watu wote. Hapana kutaka kukanyagia watu juu hauko Mungu.
Wote.
Edaere Mungu angesema ajisimame yako ucheo yake kama tunakuwaka.
Amen.
Tuulizane kwa Mungu aseme ndajisimama hapo kucheo yangu, munione kama mimi ndo Mungu.
Pastor mmoja alisemaka bangenifanya tu Mungu hata siku moja ningewaua nyi wote. Juu Mungu anaangalia watu bako wanamtukana na wanakuya mbele yake na anawaona. Anawakataza kuiba, wanaiba na iko na waangalia. Bwana tusamehe.
Amen.
Anawakataza kuzini, wanazini na iko na waona.
Nana dozi.
Anawaambia wasamehe, wanachukiana muroho na iko tunawaona. Sasa ule pastor alisema bangenifanya tu Mungu wa siku hii. Mungu alikopesha tu ile cheo siku moja. Ba mingi ningeua, ningeanza nafungula bulongo banaisha. Bwana tusamehe.
Amen.
Eske unasema acha Mungu abakie Mungu.
Acha Mungu abakie Mungu.
Haleluya, haleluya. Lazima tupondeke. Uwezo yenye Mungu anakupa, karamu yenye Mungu anakupa, nafasi yenye Mungu anakupa, vile uko tu jeune, pondeka. Kuko bafii wengine hawayapondekaka. Garçon tu anamwambia munjia jambo, anamtukana. Hata haumupendi usimtukane. Est-ce que tuko pamoja? Hata haumpendi usifanye nini? Msalimu tu, ni mtu. Kubali, lakini mwambie siku ya kupendana leo. Tuko pamoja?
Amen.
Eske tuko pamoja?
Ndio.
Nakumbuka historia moja mkanisa tu moja, dada garçon anamchumbia, anamwambia uanze kukichwa mpaka chini uone kama siko wa niveau yako. Sawa, kaka akasikia hayo akaenda. Apres masiku Mungu akambariki akaenda Bulaya, akapata wakamfanya pasteur kule. Alikuwa tu mwimbaji mkanisa kule, akaenda kuwa pasteur. Sasa wakamwambia mbele tukuombee uende oa. Akakuya sasa kule ukanisa yabo anakuya chumbia aoe sana kuya sasa, alitoka Ulaya alishakuwa bien. Dada anasikia kama anataka oa, anamwambia sasa hapo unakuwa wa niveau yangu. Kaka naye anamwambia uangalie kuanzia kukichwa mpaka hapa chini, siko wa niveau.
Amen, amen. Retour ndio maji. Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Ndio maji.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Ni mzuri kuvunjika, kwa sababu haujui kesho ni gani. Angalia kwa mwenzako, mwambie wewe uko unaniongelesha na adabu, juu kesho haujui nitakufanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ingine Mungu anatumikishaka ili kuvunja watu inaitwa watu wengine. Mungu akiona ulishakuwa na kiburi sana, anatumikishaka batu bakushusha, bakufanye nini? Bakuzarau. Mpaka na wale wenye walikuwa wanapaswa kuheshimu banakudharau. Mpaka na wale wangekuheshimu wanakushusha, wanakuonesha hauko kitu, haufai.
Kabisa.
Mungu anawatia ile roho. Kwa hiyo ukiona watu wangali wanakuheshimu, watu wanakukubali, elewa ni Mungu anafanya ile. Kwa hiyo usianze kuwainukia, kwanza uanze kuwaona hawako kitu, kwa sababu Mungu anaweza geuza ile tu na wanakuona hauko kitu. Ujiulize, mfalme mzima Nebukadneza alikuwa anatawala 77 province, anatawala majimbo 127 mfalme kwa miaka. Lakini saa Mungu alitaka kumbrize juu saa aliona maendeleo inaendelea, akaanza sema Babeli, Mji mkubwa yenye nilijenga kwa heshima yangu. Mungu akasema, we utaikala mpori, utakula mayani sawa ng'ombe, utaota manyoa sawa ya kuku, utakuwa na makucha sawa ya ndege. Kwa miaka ngapi? Kwa nyakati 7. Mfalme akapotea, akaanza kula mayani sawa ng'ombe, akaota manyoa sawa ya kuku, akakuwa na makucha sawa ndege. Bo, ba ministre walikuwa wapi? Biblia inasema gouvernement yake ikaendelea, hakukuingia kama mwingine mfalme. Hawakumpiga kudeta. Alikuwa kangali mfalme, mais hakuna mwanamhangaikia. Wale walikuwa wanampigia chakula hawakupiga tena. Wale walikuwa wanampigia marusapo ya heshima hawakuwa wanapiga tena. Akaanza ishi mpori. Mpaka saa miaka 7 ilipita, njoo wakakumbuka mfalme anakuwaka, twende tumtafute. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Uliza mwenzako, unapenda kuvunjika au unataka Mungu akuvunje? Unaamua Mungu pekee akuvunja, upendi vunjika. Bwana tuhurumie. Anza vunjika mbele ya wakati, Mungu yeye pekee asitumie silaha zake kukuvunja. Tu kama ukikataa kupondeka na Mungu kuna mpango na wewe, yeye peke atakuponda. Yeye peke atatumika. Yeye peke ataingia mkazi. Na aliingia mkazi akaponda Nebukadneza, mpaka Nebukadneza akakula mayani. Mpaka Nebukadneza akaota makucha sawa ndege, akaota manyoya sawa tai. Mwisho sasa aliona sufrasa inazidi, akasema, akainua macho akasema, Mungu wa mbinguni ndio anatawala juu ya vyote, anatia mwenye anapenda kwa mfalme na mwenye anataka anamtosha. Ndio watu wakamkumbuka, wakaenda mtafuta, akamwambia rudia sasa huku kumwingine, ukuye tena ukwe mfalme. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Narudilia, Bwana atuhurumie. Daudi na yeye Mungu alimuinua akawa mfalme. Wakati alikuwa mfalme akawaza kila kitu ni yake. Akaona bibi ya soda wake iko na nawa, akasema mlete yule mwanamke hapa. Akamchukua akalala naye. Sasa alibeba mimba, akaita bwana yake, akamwambia wewe papa, kuya hapa, mimi niko chef, kuya uende lala kwako. Papa akamwambia sheria yetu inakatala, mtu hawezi enda lala kunyumba yake na wako mvita, mimi sitaenda. Akamlewesha pombe, kisha akamwambia uende lala kwako, akakatala. Sasa aliona vile akasema okay, inafaa ukufe. Akaandika barua, akaambia general, umubebe fasi ya vita ya nguvu akufe na mtu asijue. Uria akaenda fasi ya vita akakufa. Mungu akasema mimi nataka kuvunja. Ushajiona sana, unapanda sana, unaona kama unakuwa yulu ya watu yote. Bwana tuhurumie. Wakati Mungu alituma, Mungu sasa kwa kumponda Daudi akafanya vitu ya ajabu. Mungu akainua mtoto wake, mtoto mwenye Daudi alizala, akaanza kumpiga Daudi vita, akampiga kudeta, akamkimbiza Daudi havale pieni, akakamata mabibi ya Daudi 10 akawaviole. Bwana tusaidie sana. Tena haiko kuwaviole kwa siri, ni akatangaza leo mkini waoneshe kama mimi nachukia Daudi kweli kweli. Watu wote wanakaa pale wakafutia wakajenga katante hapa, na yeye anasema mlete sasa wale mabibi ya Daudi wote, wakawaleta. Akaingia nao mwa ile hema na watu wote wako wanaona. Bwana atuhurumie. Mungu yuko anataka avunje nani? Daudi, amponde. Daudi sasa alikuwa anakimbia na miguu. Mtu mmoja anaitwa Shimei akakamata mavumbi akaanza rusha. Unaweza soma ile Samueli wa kwanza kumi na Samueli wa pili 16 mpaka mstari wa 11. 2 Samuel chapitre 16 verset 11. Ule mtu akakamata mavumbi akaanza rusha, akaanza laani Daudi, akaanza kumzomea. Muone sasa ule mwanajiita mfalme leo anatembea.
Basoda wakasema mimi nataenda uole mtu. Basoda ya Daudi. Daudi akamwambia mumwache. Mungu ndio anamwambia afanye. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe Mungu ndio anaitika anishu. Juu Mungu hangenifanyia hivi, hangefungula hata kinywa kunisemea hapo. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kumbe kuna wakati sababu ya tabia zetu na kiburi chetu, Mungu anaweza sababisha watu waanze kukushusha, waanze kukudharau, waanze kukukemea. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Wakati nilianza kuhubiri, au na mimi naanza kusema naishajua kuhubiri. Niko nasema nilishajua kuhubiri. Dimanche moya mimi namaliza kuhubiri. Nikaona sasa natoka kwa madhabahu ile siku nisema nilihubiri na upako sana, watu walibarikiwa. Mama moya alishaikalisha alishatia ba mama pale nje. Alikuwa na franka mkanisa. Akawamobilize ba mama bote nyuma yake. Bakasimama pale kumlango. Mniangalia hapo. Wakaanza sema. Ule mama ndio na parole. Hakuna hata kitu alihubiri. Kwanza hayohubiri. Na tumwambie pastor asihubiri yake tena. Hamkuona kwanza sisi alitia mkono mfuko mbele yetu. Iko na kiburi. Na mimi nachomoka, mimi naanza toka mkanisa na bakutana wako wanaongea. Ushaona mtu yuko na kuteta niko na kuangalia kwa macho. Hakuna kitu alihubiri. Na iko na mimi nasimama pale. Hakuna kitu alihubiri. Bwana tu.
Amen.
Bwana atuhurumie sana. Nikasikia mimi nalowana mi wote. Bwana tusaidie. Hakuna kitu alihubiri. Na mimi niko namwangalia ni hata kama atasikia haya. Hakuna haya. Hajui kitu. Kwanza alitia mikono mfuko mbele yetu. Hana adabu. Tumwambie pastor asimpangake tena. Mimi nasema nikimbie kanisa, nifanye haya sasa. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Lazima wapendwa tuvunjike mbele ya wakati. Yesu Mungu yeye peke hayatuvunja. Bwana tusaidie sana. Anaweza tumikisha tu batu wanakuvunja. Eske tuko pamoja?
Ndio.
Eske tuko pamoja? Ayubu na yeye alikuwaka mtakatifu. Kuna wakati watu wanajivuniaga hata utakatifu. Anasema mimi niko msanto ya Nzambe. Siko saa nyie wenye zambi. Siko saa nyie. Siko wa nivo yenu mie. Mimi nafungaka hivi, mimi natoaka hivi, mimi naombaka hivi. Mungu anasema okay, mimi nataka kufundisha. Usiwaze kama uko unafanya vile ni wewe peke. Mimi ndio mimi nakuwezesha. Bwana tusaidie sana. Sasa Biblia inasema Ayubu alikuwa mcha Mungu kwa miaka na anatembea katika sheria za Mungu sana. Sasa Mungu aliona huyu bwana atajivuna sana. Na shetani akamwambia Mungu, unawaza Ayubu anakupendaka kweli? Mungu hakupendaka Ayubu. Ayubu anakuwaka pale juu na msaidia. Mungu akamwambia wende kwanza umupime. Batoto 10 bote shetani akaua. Alikuwaka na ngamia. Ngamia ngapi? Alikuwa na kondoo 3,000. Kondoo ngapi? Zote akaua. Ng'ombe 1,000 zote akaua. Ngamia 600 zote akaua. Batumishi bote akanyang'anya. Na watoto. Na mwisho akagonjwa. Mwili mzima ikaota majivu. Mungu akamubrize na jaribu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana atuhurumie.
Amen.
Asubuhi ya leo tunahitaji kuwa watu waliovunjika. Na tuombe Mungu, ujiexamine, ujiangalie. Uona wapi hakuyavunjika maisha yako. Sehemu yote yenye unaona hayavunjika, yenye lile jiwe ambalo ni Yesu Kristo, haya ponda ponda. Mwambie Bwana, ponda na hii. Ponda na hii.
Ponda na hii. Bwana Yesu atusaidie. Ponda na hii, ponda na hii nayo, na hii tabia nayo iponde, na hii hali nayo uivunje, itoke ndani yangu. Wakati unajistaki mbele ya Bwana, Bwana atakutengeneza, Bwana atakufinyaga, na utatoka chombo kinachoenea, utatoka chombo kinachomfaa Bwana, utatoka mtumishi mwenye anaenea, utatoka mtu mwenye Mungu anaweza bariki.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yakobo Mungu hakumuinuaka na hakutembea naye mpaka sali muvunja. Biblia inasema walikutanana na malaika wakapigana mpaka akamvunja hapo. Sali anza bwate sasa ndio bakaanza tembea na nani?
Na Mungu.
Kila malikutanana na Mungu anapasha vunjika. Na kama hauvunjiki, Mungu hawezi enda na wewe. Atachunga mpaka akuvunje, mpaka akuponde. Na ukichelewa kupondeka, unachelewa kubarikiwa. Ukichelewa kuvunjika, unachelewa kuinuliwa. Ukichelewa kuvunjika, ukiresiste BRISEMENT, unaresiste baraka. Ukikataa Mungu asikuponde, unamkatalia pia asikutumikishe. Ukimkatalia asikuvunje, maana unamwambia Mungu usinibariki kwanza. Lakini ukiitika kuvunje, akuponde haraka haraka, maana yake unamfungulia mlango akubariki pia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nataka niombe Mungu. Natamani ujiangalie na uone mu maisha yako domene gani au upande gani yenye inahitaji Mungu aishughulikie. Uniangalie, uanze wazi. Upande gani mu maisha yako inahitaji kupondeka? Tabia gani hayapondwa? Je, ni kiburi? Je, ni uongo? Je, ni tamaa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu gani kinahitajika kupondeka? Nini? Ingali ukali? Jambo gani? Wewe peke ujiweke kwenye muzani wa Mungu, jipime. Na alafu baada ya kujipima ujishtaki mbele ya Bwana. Mwambie kwa ajili ya hii ningali nahitaji lile jiwe waliokataa wajengaji liniangukie asubuhi ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningali nahitaji lile jiwe liniponde, linisage sage. Kama ni uongo ndani yangu lisage, kama ni kiburi ndani yangu lisage, kama ni tamaa ya uzinzi isage, kama ni jambo gani isage. Ni wakati ya kujipima, ni wakati ya kujiangalia. Na ukiona kwamba kuna kitu unahitaji kisagike ndani yako, usimame. Ukiona mimi najikuta kwamba kungali kitu mimi naomba kisagwe, usimame wewe peke. Usingoe mtu akusimamishe pale kwenye uko, mwambie Mungu mimi nasimama, saga hii tabia, ponda hii tabia, ondoa hii tabia, vunja hii tabia, ninaomba utoe hii, unibrize kwa hiki, uvunje hii nayo, mimi naishtaki hii, mimi nasema hii, mimi naomba hii uivunje. We peke ujishtaki, we peke uongee na Mungu, we peke umwambie. Usimame na uanze sema tu moyoni mwako, uanze ongea na Mungu pole pole, mwambie Mungu, saga hii, ponda hii tabia, ponda hii tabia, unifinyange kwa mkono wako, kwa sababu hii inazuia nisifikie kiwango cha baraka, kiwango cha utumishi kenye unataka nifikie. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Anza mwambie Mungu akuponde, anza mwambie Mungu akufinyage, anza mwambie Mungu asage zile tabia mbaya zilizo ndani yako, ile ambayo unaona iko kizuio cha Roho Mtakatifu kutiririka na kufanya kazi ndani yako, ile ambayo unaona bado inafanya Mungu asitende, Mungu asibariki maisha.
Yako. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akujalie neema, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu aponde ile tabia, sage ile tabia. Anza omba, anza omba, anza omba, anza omba. Na mimi Bwana iko hapa na nasikia maombi uko naomba. Usibakie unaangalia angalia, nimesema simama uanze omba. Wewe mwenyewe unasimama, usibakie unazubaa. Funga macho yako, anza omba, ongea na baba yako. Mwambie Mungu akusage, mwambie Mungu akuponde, mwambie Mungu akufinyage, mwambie Mungu akulize ile tabia iondoke ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako katika saa hii, tunakusihi e Mungu uliye hai, utusamehe kwa kutokuvunjika na tabia yote isiyovunjika ndani yetu, tunaishtaki mbele yako, pate kuisaga, pate kuiponda, upate kuifinyaga, upate kuisaga kwa lile jiwe walilokataa wajengaji, ambalo limekuwa jiwe kubwa la pembeni. Na Biblia inatuambia leo, yeyote linaangukia linamsagasaga, yeyote linaanguka juu yake anavunjika vunjika. Acha Bwana asubuhi ya leo hilo jiwe lipite juu ya mioyo yetu yenye kiburi, lipite juu ya vinywa vyetu ambavyo bado vinasema uongo, lipite juu ya maisha haya ambayo bado inatusi, inajahila. Saa Baba, ninaomba jiwe lile lililokataliwa lisage sage tabia, lisage sage maisha, lisage sage kila mmoja wetu, lisage sage kila mmoja wetu, lisage sage Bwana, lisage sage tabia zote za asili, tabia zote zisizofaa, tabia zote zisizofaa, saga saga Baba, saga saga Bwana, ponda ponda Bwana, ponda ponda Jehova, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, tunakulilia Baba, tusaidie Bwana.
Iko maisha kama ni tabia za asili, kama ni tabia za asili, ni tabia mbalimbali, jiwe la jiwe la pembeni, sage Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Linisage, jiwe lako liniponde, jiwe lako liniponde.